Mtazamaji wa Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti ya Jumamosi ya leo, ambapo tuna gazeti Mwanaspoti, gazeti Super Spoti na gazeti Champion kwenye magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, na Habari Leo, Tanzania Daima, Nipashe na Mwananchi kwenye magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na gazeti Mwanaspoti, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mwarabu Kwishney, habari ni katika ukurasa wa 5, na habari nyingine hapa ikionyesha ligi kuu England, Simba hata hii tena mshindwe wenyewe tu, usikubali kuhadithiwa. Habari ni katika ukurasa wa 15, na masumbwi ni habari kuhusiana na Mayweather pamoja na Pacquiao. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Simba hata hii tena mshindwe wenyewe tu. Ni shabiki nguli wa zamani wa Yanga Steve Yanga kesho Jumapili ndiye mtu pekee ambaye atakosa sehemu ya kukaa pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam kutokana na mashabiki wa Yanga kumgomea kukaa katika jukwaa lao, huku akiwa hawezi kukaa jukwaa la wapinzani wao Simba. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili umeandika Wema wa mponza Tambwe Yanga. Ni siri ya kilichomponza mshambuliaji wa Yanga Hamisi Tambwe kujiweka katika nafasi ngumu ya kutetea kiatu cha dhahabu msimu huu kimefichuliwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika uhakika Van Gaal aongezewa kasi ya kumnasa Bale. Kumekucha Manchester United, fedha si kitu cha kutania bwana. Sasa kocha Louis van Gaal amepewa kisu kikali mkononi, akaambiwa anaweza kula sehemu yoyote iliyonona. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Super Sport ukurasa wa mbele limeandika Simba Yanga za komoana, Ngasa agoma kuchezea Yanga tena, Simba yafanya umafia kwa Pa Sherman, Yanga yapiga bao Tunisia, ya wavuruga Waarabu kwao, Manji yatuma ujumbe mzito kwa wachezaji, na Wema afunga ndoa ya siri ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Super Sport. Simba Sports Club kutoka Kapa kwa Azam, Chanongo afuata nyayo za Tambwe, TFF wacharuka. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Super Sport, ukurasa wa pili umeandika Simba Yanga wakomoana. Ni Simba inamtafuta kwa kasi mshambuliaji wa kati ambaye atakuwa mwiba katika kuwasumbua mabeki na makipa msimu ujao, lakini katika mpango wao wanasubiri makosa ya wapinzani wao Yanga ambao wanatarajiwa kufikiria kumtema mshambuliaji wao Pa Sherman. Yanga Sports Club ya wapiga bao Waarabu wabana kila kona. Ni Yanga iko katika huko nchini Tunisia, lakini timu watakayopambana nayo leo Etoile du Sahel imeonyesha kwamba imekutana na wakati mgumu kufuatia kudhibitiwa katika kila eneo. Ukurasa wa pili pia umeandika Manji awatumia ujumbe mzito Yanga Tunisia. Ni mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji amewatumia salamu nzito wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi akiwataka kuhakikisha wanaitupa nje Etoile du Sahel kwa kuwa vijana wake hao ndio wapiganaji bora. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Super Sport umeandika Sturridge basi tena, Liverpool yaanza kusaka mbadala wake, Mayweather ahofiwa kukimbia pambano leo. Ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Super Sport. Gazeti Champion ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga Sports Club ya waotea Waarabu, yakesha kulinda nyumba visipuliziwe dawa, Telela akabidhiwa chumba cha Niyonzima, formation ya Pluijm sasa. Ni habari ambayo ina mwendelezo hiyo. Azam Simba mzozo wa tiketi ya CAF, Wenger Mourinho tuheshimiane. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili umeandika Ivo Asusa Isiaka ataka mamilioni ya Mkude Simba. Hivi sasa kasheshe ni kasheshe, kwani nahodha na beki wakati wa Simba Hassan Isihaka mkataba wake unaelekea kuisha na amesema anatarajia apewe mwingine mnono kama wa Jonas Mkude. Ngasa ndiye bora kuliko Okwi Domayo. Ni kiungo mshambuliaji wa Yanga Mrisho Ngasa ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu bara wa mwezi April na kuwapiku Emmanuel Okwi wa Simba na Frank Domayo wa Azam FC. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika Wenger, Mourinho tuheshimiane, kukorofishana ni kawaida lakini mwisho. Ni nukuu hapa pia imewekwa ya kocha Arsene Wenger akisema nafikiri tumepiga hatua na hilo ndilo jambo zuri kwetu. Huyu ni kocha wa Arsenal Arsene Wenger amemjia juu kocha wa Chelsea Jose Mourinho na kumwambia kuwa anatakiwa kuwa na heshima. Kazi ipo, ni Mayweather na Pacquiao. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika kima cha chini karibu 315,000, kodi ya mshahara nayo kushuka. JK asisitiza uchaguzi kuwa pale pale. Shein awashushua wanasiasa waongo. Habari ni katika ukurasa wa pili, na habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akiwa na viongozi wa serikali wa vyama vya wafanyakazi Na siasa wakiimba wimbo wa mshikamano wakati wa sherehe za siku ya wafanyakazi duniani zilizofanyika kitaifa jijini Mwanza hapo jana. Vyama vya siasa vyakemewa kuhoji polisi. Ni tabia ya baadhi ya vyama vya siasa nchini kuita katika majukwaa yasiyo rasmi na kuhoji kipolisi mwanachama mmoja mmoja anayetuhumiwa kukosa ni kichocheo cha uvunjifu wa amani, hivyo ikemewe, imeelezwa. Kikwete wajibu walimu ni baada ya kumhoji kwa bango anawaachaje kuwalipa madai yao kabla ya kung'atuka. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika kima cha chini kufikia tukta. Ni habari ambayo pia umeiona katika taarifa yetu ya habari na kuisikia kauli ya Mheshimiwa Rais Kikwete wajibu walimu. Ni mwendelezo wa habari hizo. Pia ukurasa wa tatu, Mikocheni waanza kutafiti mpunga unaostahimili tabia nchi. Hiki ni kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni, Dar es Salaam, kimeanza kutafiti mbegu za mpunga zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Uchaguzi mwenyekiti wa mji mdogo Bunda wa kwama. Ni uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Bunda juzi umeingia dosari na kushindwa kufanyika baada ya wajumbe wa vyama vya upinzani kupinga kuwa waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira pamoja na diwani mmoja wa CCM sio wajumbe halali wa kupiga kura katika kikao hicho. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Yanga pumzi muhimu leo. Ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga leo wanashuka dimbani katika mji wa Sousse nchini Tunisia kurudiana na Etoile du Sahel, imeelezwa. Mayweather Pacquiao dunia kusimama ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini mechi za ligi kuu England leo na ratiba yake pia pamoja na kesho Jumapili na Jumatatu imewekwa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Habari Leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kikwete na ng'oka Oktoba, asema hakusudii kuongeza muda, walimu wamuita shemeji, wahoji anawaachaje. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili na watatu, na habari picha inaonyesha walimu hao wakiwa wamebeba hilo bango lenye maandishi hayo yanayosomeka shemeji unatuachaje. Tanzania yachafuka Uingereza, meli yake yakamatwa na dawa za kulevya zenye thamani ya shilingi trilioni 1.2. Habari picha inaonyesha meli ya MV Hamal ikisindikizwa na meli ya kivita ya Uingereza baada ya kukamatwa umbali wa kilomita 160 kutoka pwani ya bandari ya Aberdeen huko Scotland. Meli hiyo iliyosajiliwa Tanzania ilikuwa na tani 3 za dawa za kulevya aina ya cocaine. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili, Kikwete na ng'oka Oktoba. Habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumamosi ya leo inasema Rais Jakaya Kikwete amesema Oktoba mwaka huu atamkabidhi kijiti rais ajaye wa awamu ya tano na si vinginevyo.